Aliyemlewa Yesu akamunywa Yesu. Tafuta muda wa kufanyaje? Wa kumula Yesu, wa kumunywa Yesu kwa njia ya kusoma neno la Mungu, kusikiliza kwaya, kuimba kwaya, kufanya mazoezi. Ndiyo maana muimbaji hawezi kuwa sawasawa na mshirika wa kawaida, kwa sababu ana vipindi vingi kanisani kuliko mshirika wa kawaida. Narudia maneno haya. Na yule mtu anayehudhuria ibada mara nyingi hawezi kuwa kama mshirika wa kawaida, kwa sababu anacho chakula. Na mtu anapokuwa neno la Mungu, neno la Mungu linamfanya aweze kusafiri kwa safari ndefu, hata kama ni milima anapanda, wengine wanachoka, yeye anapanda. Hata kama kuna upepo unavuma, hauwezi kumwangusha kwa sababu yeye, sema amina, msingi wa imani yake umejengwa katika neno la Mungu, msingi usiotikisika, mwamba imara ambaye ni Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Roho Mtakatifu akamsikiza Yesu miaka 3.5. Petro akawa ameshamlewa, akawa ameshalewa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ndani yake, kusema kwake, kutembea kwake, kile anachokifanya kama Yesu. Natamani kuona kanisa likibadilishwa kama walevi wanabadilishwa na gongo, kama walevi wanabadilishwa na bia, kama walevi wanabadilishwa na mapombe ya aina mbalimbali. Roho Mtakatifu anaweza kunibadilisha, anaweza kukubadilisha ukawa wa tofauti kabisa. Sema haleluya! Japo kuwa ulimwengu hautakutambua, wanadamu hawatakutambua, maana utawaza. Biblia inasema kwamba hao wanawaza ya ulimwengu, lakini wewe utawaza yaliyo juu. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Anasema kwamba yawazeni, yafikirini yaliyo juu, huko Mungu aliko. Wengine watawaza yaliyo chini, lakini wewe utawaza yaliyo juu. Haina maana kwamba tusisome, haina maana kwamba tusipate elimu, haina maana kwamba tusifanye biashara, haina maana kwamba tusifanye kazi, haina maana kwamba tusifanye chochote kile tunahitaji kufanya. Kama ni kazi tufanye, kama vile tutafanya tena, lakini ndani yetu tumelewa Roho Mtakatifu. Tufanye yote kwa neno au kwa tendo, katika jina la Yesu.